Wangapi umelala usingizi? Nyosha mkono. Umelala usingizi, nyosha mkono. Nasema umelala usingizi, nyosha. Kuna mwingine bado kalala, mamsheni pale ushuhuda. Ya, amuona aliyelala? Wale wote mliolala, nyosha mikono juu. Yaani nasema hivi, ulilala ukaota ndoto, ukakumbushwa ndoto, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Ha, wawili tu, watatu tu. Ulilala usingizi wa mchana, na wewe usio. Nyosha vizuri sasa jamani, mbona mmelala usingizi? Mmeota ndoto. Sema tena amina. Mwingine anasema, mchungaji, usingizi gani wa mchana? Sasa kumbe ndio huo huo usingizi. Kwa hiyo ukamwona kaka yako.
Tuko pale nyumbani kwetu tunakimbizana, tunakinga maji toka Yanga.
Wapi?
Toka
Mnakimbizana. Halafu
mkono wake huu ndio huo una shida, lakini leo tunakimbizana tunakinga maji. Na kavaa t-shirt ya Yanga.
Ya Yanga. Mwana Yanga ni kumekucha mwana Yanga. Sikiliza. Kaka yako atapona. Atakuwa hivi.
Yes.
Ninatangaza itokee kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninasema itokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza. Hao watu waliofanya hivyo waadhibiwe wasiadhibiwe?
Waadhibiwe.
Nauliza, waadhibiwe wasiadhibiwe?
Waadhibiwe.
Mazula hadi. Jamani, kumekucha vita hiyo. Kumekucha vita sasa. Hey. Hey. Sasa kumekucha.
Mama Flora, Mama Flora anainuka kunyanyua familia.
Hey. Jamani, ngoja nipande juu kule madhabahuni. Kumekucha, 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 kumekucha. Ehe. Ehe.
Mama Flora unakuja juu.
Eh?
Kaka yako tumemkalisha.
Eh.
Na unakuja?
Eh.
Unakuja? Unakuja?
Ehe.
Unakuja? Unakuja Mama Flora.
Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe?
We. Kakako kajifanya kihelehele kumwokoa mdogo wako. Unaona kakunyanyuka? Unaona kakunyanyuka? Tutakutengua na wewe. Mikono yako
Yuko hapa ana mgonjwa anakwenda kupona.
Yes.
Anakwenda kupona.
Yes.
Anakwenda kupona.
Amina.
Anakwenda kupona.
Yes.
Anakwenda kupona.
Amina.
Anakwenda kupona.
Amina.
Anakwenda kupona.
Amina.
Anakwenda kupona. Yesu atamwambia. Shika fimbo namna hiyo.
Yes.
Lazima waadhibiwe.
Ndio.
Watachimba shimo watatumbukia wenyewe.
Ndio.
Imeandikwa Zaburi 2:9.
Yes.
Utawaponda kwa fimbo ya chuma.
Ndio.
Ninaachilia fimbo ya chuma. 1, 2, 3. Zinauma hizo. Jamani. Mtamwachia mwachii kaka yake? Semeni basi. Mtamwachia mwachii? Mtamwachia hamwachii?
Hey, azuia mdogo wake.
Eh?
Amezuia mdogo wake.
Atazuia mdogo wake? Mtamwachia mwachii? Lete damu ya Yesu, niweke hiyo damu ya Yesu kwa huo mkono. Hiyo damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene mazuri. Masuri ya mama. Hilo agano tutaivunja kabisa tayari. Tayari.
We. Wewe mchungaji wewe.
Mpaka chini.
Mchungaji wewe.
Mchungaji nini?
Kwani mli ndugu? Mli ndugu?
Nani?
Wewe?
Mli ndugu?
Wewe.
Ndugu yangu yule. Sema amina. Wanasema kwani mchungaji yule ndugu yako? Wote waliookoka ni ndugu za Yesu. Sema amen. Wanafunzi wakamwendea Yesu, wakamwambia Yesu, mama yako na ndugu zako wanataka kuona. Yesu alisemaje? Alisema hivi, wale wanaosikia neno langu hao ndio ndugu zangu. Sema amen.
Amen.
Nyie ni ndugu zangu, sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sikiliza.
Mguu.
Sikiliza. Yeyote uliwahi kuota au uliwahi sikia dalili kama za hizi? Simama hapa, kuna huo upako. Hiyo hali itafutika au utaisikia tena. Nyosha mkono wako. Uliwahi kuota, uliwahi kusikia, nyosha mkono wako. Fanya haraka. Fanya haraka, kuna huo upako. Simama binti. Fanya haraka. Uliwahi sikia, fanya haraka, fanya haraka. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Upako unakuja wakati huo. Unaweza ukapitwa haraka. Fanya haraka. Maji yametibuka.
Mchungaji.
Hey.
Acha ukorofi bwana we.
Ukorofi wapi? Maji yametibuka, yametibuka. Nyosha mkono wako juu. Nivunje agano. Nilipangwa kesho. Hey. Msaidieni mama huyo. Kai. Zatarabusa. Kuna kitu kinaondoka, iwe ni kwenye bega, iwe ni wapi. Mali kitakuanzia. Yes. Hilo agano nalifuta kabisa. Sasa hivi nasikia nguvu nyingi, natembea kama umeme. Miracle.